Twende wote. Hey, hey. Hallelujah. Hey.
Lazima uweke tumaini kwa Yesu. Haleluya! Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu anaweza. Hakuna linaloshindikana, yote yanawezekana ukiamini tu. Kazi yako ni kuamini tu kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza. Haleluya, haleluya, haleluya! Shetani amekuwa muongo, shetani ameharibu kila kitu cha wanadamu. Tunaona mwanzo Mungu alivyoumba dunia ilikuwa vyema, kila kitu kilikuwa chema, hakuumba kitu kibaya, vitu vyote aliviumba vikiwa vizuri. Akamweka mwanadamu afurahie uzuri wa nchi, lakini shetani amekwenda kuweka uharibifu. Ili tutoke huko, ili tutoke kwenye milima, kwenye magumu, lazima utumaini kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza. Haleluya, Yesu asifiwe. Watu wamekata tamaa, wamesahau kama Mungu yupo, kama Mungu anatenda mambo yote, kama Mungu ndiye tumaini letu. Mfalme Daudi alisema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliangalia huku na huku, aliangalia ndugu, marafiki na jamaa, lakini hakuona msaada wowote. Msaada aliuona kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda kwa ndugu, marafiki, majamaa, lakini hakusaidiwa chochote. Alienda kwa waganga, alienda mahospitalini mpaka akaishiwa pesa zake zote, lakini hakukuwa na msaada wowote. Siku aliyetambua akasema, sasa ninaamini ya kwamba nikienda kwa Bwana Yesu nitakwenda kupata uponyaji. Ndipo alipochukua hatua, akaenda kwa Bwana. Aliposogea, alipogusa tu vazi la pindo lake, akapokea uponyaji. Haleluya! Hakukuwa na mambo mengi, hakukuwa na fedha, hakukuwa na chochote wala maneno mengi. Alipogusa tu vazi na uponyaji ukatokea. Haleluya, haleluya! Lakini aliamini, alichukua tendo la imani. Na wewe mpendwa mahali hapa, chukua tendo la imani, chukua tendo la imani, sogea mbele za Mungu sana. Una haja ya kujikatia tamaa. Mungu wetu anaweza kufanya kila kilichopotea, kila kilichoharibiwa na shetani kitarudishwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mungu anasema, je, alikuwa anauliza, maana anaona watu wengi wamekosa tumaini. Maana kama tu mfinyanzi anachukua udongo anatengeneza chungu na kikafaa kwa matumizi, si zaidi ya mimi? Mimi ninaweza kufanya zaidi ya huyo mfinyanzi.
Pendwa, usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment video hii ili iwe rahisi kukufikia habari pale zina.